A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rab. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, amma ba'du. Ama baada ya salamu na kumtakia rehma kipenzi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, leo nataka tuende tukajifunze darsa ambalo litakuwa linatufunza ni namna gani tuweze kufanya ili maadui zetu waweze kutuogopa na wasituweze na waone ni shida kuweza kutufanyia chochote kibaya. Leo tunakwenda kujifunza darsa hilo. Lakini pia tukiwa tunaendelea kwenda kujifunza hili darsa, kwanza kabisa pia tupeane pole. Katika nchi yetu hii ya Tanzania tumefiwa na kiongozi mkubwa wa kidini, shekhe wetu Sheikh Adam Ahmad, ambaye amefariki siku ya jana, na hapa sasa hivi na rekodi hii ni siku ya Ijumaa asubuhi. Nataka nikitoka hapa nielekee msibani maeneo ya Magomeni pale Kichangani kwa shekhe wetu, shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam, Shekhe Walidi Al-Hadi, ambaye ndiye shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam pale msikitini kwake Kichangani, na tutaswalia pale baada ya swala ya Aljuma, na pia mazishi yatafanyika katika viwanja vya makaburi ya Mwinyi Mkuu. Ni shekhe ambaye alihudumia sana Qur'ani katika nchi ya Tanzania, na ni mashekhe ambao walianzisha Qur'ani kwa ilmu al-maqamat, na ndio walimu wetu wakubwa kabisa. Na hawa walikuwa watatu tu Tanzania. Alikuwepo Sheikh Yahya Husseini ambaye mimi ni mwalimu wangu na kanilea kabisa katika dini. Sheikh Yahya Husseini yeye alikuwa akitusomesha Qur'ani, pamoja na binafsi yangu nilisoma na elimu ya tiba kwa Sheikh. Lakini mimi nilianzia kwa Sheikh Al-Hadi Umar, ambaye huyu Sheikh Al-Hadi Umar yeye alikuwa ni bingwa wa kusoma Qur'ani kwa njia ya maqamat, lakini sikukaa sana, nikawa nimehamia Temeke, kutoka Magomeni Temeke kwa Sheikh Adam Ahmad kwenda kusoma ilmu al-maqamat, ambaye ndio huyu aliyofariki sasa. Huyu Sheikh Al-Hadi alikwisha kufa na partner wake ambaye naye amefariki sasa. Lakini baada ya kutoka kwa huyu nikaenda kwenda kwa Sheikh Yahya Hussein, na hapo ndipo nilidumu kwa muda mrefu sana kwa kusoma ilmu ya Qur'ani pamoja na ilmu ya tiba, kabla ya kuanza kusafiri kwenda nchi za mbali Arabuni kwa ajili ya masuala haya ya dini. Basi nilipita kwa mashekhe zangu hawa. Lakini leo tuna msiba mkubwa ambao hawa wote wamekwisha fariki. Hawa wote walimu wetu, Sheikh Al-Hadi Umar ameshafariki, Sheikh Yahya Husseini ambaye mimi binafsi kanilea kwa muda mrefu sana, nimedumu naye, nimeishi naye. Tena alikuwa ni shekhe tajiri, anatusomesha huku anatupa na pesa, anatununulia vitanda vya kulala, magodoro. Yani tunatoka tunaenda kwa shekhe, shekhe anakupa hela, kanunue godoro, kanunue kitanda, kanunue hichi, uishi. Wewe unakuja kusoma lakini unaishi kupitia maisha ya shekhe. Lakini pia shekhe anafikia hatua anakupa mpaka pesa ukalipe kodi, unakwenda kupanga chumba unapewa pesa ukalipe kodi. Shekhe alifikia hatua hiyo, Shekhe Yahya Hussein. Lakini pia simu yangu ya kwanza kuanza kuitumia nikiwa bado mdogo kabisa, nimepewa zawadi ya simu kwa kusoma Qur'an, napewa na Sheikh Yahya Hussein. Wallahi ni katika wazee walitulea sana katika mambo ya kidini, ndio maana mpaka hivi leo na sisi tumejengeka kitabia ile ile. Wewe usione mimi leo nakaa nafundisha vitu live live, sihitaji gharama, sihitaji watu wanilipe, kwa sababu mimi nimeyachukua haya kwa staili kama hiyo. Nimesomeshwa na mashekhe walikuwa wakitumia gharama zao mpaka kutupa sisi, wanatusomesha na pesa wanatupa. Sasa mazingira hayo lazima na sisi tulipe fadhila kwa watu ambao wanatuzunguka. Sasa mtu ambaye hajapitia vitu kama hivi utamuona tu, lakini kwa sisi tuliopitia tukasomeshwa vitu kama hivyo kwa kutumia free, hatukuwa tunagharamia, basi inakuwaje sisi tushindwe kuwapa wenzetu free bila kugharamia? Kwa hiyo insha Allah leo tunakwenda kujifunza darsa hili, lakini pia tunakwenda msibani. Tunaomba inshallah ndugu zangu wasikilizaji wangu wa kipindi hichi cha tiba, Naomba inshallah tiba pamoja na dua, naomba inshallah tuweze kumwombea dua Sheikh wetu ambaye ametutoka katika siku ya leo, tunakwenda kumzika Sheikh Adam Ahmad, lakini pia mashekhe zetu hawa waliopita, Sheikh Yahya Hussein, Mwenyezi Mungu amrahamu, na tunaomba tumuombee sana dua, Mwenyezi Mungu amrahamu. Sheikh Alhadi Umar, Mwenyezi Mungu amrahamu, pamoja na huyu aliyotutoka katika siku ya leo, hao wote Allah awarehemu insha Allah. Sasa tunakwenda kuanza darsa letu. Baada ya taarifa hiyo fupi, tunakwenda kuendelea na darsa letu. Darsa letu katika siku hii ya leo tunakwenda kujifunza ilmu ya kuweza kuwazuia na kuwazidi kete maadui zako na kuwafanya maadui zako wapate kukuogopa na wapate kukuona hauingiliki na wasikukaribie. Hii ndio darsa yetu katika siku hii ya leo. Ama kwa yoyote ambaye anataka kuwafunga maadui zake na maadui zake wapate kumuogopa, wawe hawamsogelei kwa ubaya, bali wakimsogelea wanamsogelea kwa kheri, basi afanye hichi ambacho tunachokwenda kukifundisha siku hii ya leo insha Allah biidhnillahil karim. Ni kitu gani hicho? Kwanza kabisa unatakiwa ufanye jitihada za kuitumia herufi hiyo dhad. Dhad. Kuna swadi na kuna dhad. Sasa uitumie herufi dhad. Unaitumia vipi? Kwanza nisikilize. Utaswali rakaa mbili popote pale, iwe kwako, iwe msikitini, iwe popote, utaswali rakaa mbili. Katika rakaa yako ya kwanza utasoma Qul a'udhu birabbil falaq mara 7, na kisha ukisoma sura hii utasoma alhamdu, alafu kisha utaunganisha Qul a'udhu birabbil falaq mara 7. Utakwenda rakaa ya kwanza. Rakaa ya pili utasoma Qul a'udhu birabbin nas mara 7, kisha utasoma alhamdu, alafu kisha Qul a'udhu birabbin nas mara 7, kisha utasujudu. Ukishatoka kwenye sijida, utasujudu, utakwenda ile sijida ya mwisho, utamueleza Mungu, mwambie ya Rabbi, kupitia sura hizi zenye kinga nzito na kubwa, basi ya Rabbi nakuomba uweze kuniwekea kinga, uweze kuniwekea kinga katika mwili wangu, adui yoyote asiniweze na aniogope, anione mimi kama kitu cha kutisha. Alafu baada ya kumaliza vile, utarudi katika sijida, utatoa salamu. Kisha ukishamaliza kutoa salamu, utakaa kikao. Wakati umeelekea kibla, utaanza kuzisoma sura hizi. Sura ya kwanza utasoma Alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil. Sura hii utaisoma mara 21. Kadhalika utasoma Tabbat yada abi lahabi wa tab, nayo pia utaisoma mara 21. Kadhalika utasoma sura nyingine Wailul likulli humazatin lumaza alladhi jamaa malahu wa addada, mpaka mwisho wa sura, nayo utaisoma mara 21. Sura hizi ukishamaliza kuzisoma mara 21, utakachokifanya utageuka sasa upande wa pili, utachukua karatasi yako nyeupe. Ushamaliza kusoma mara 21, lakini no, wakati unasoma hizi sura mara 21 unazisoma kwenye nini? Unazisoma kwenye, ukiwa uko mbele yako kuna karatasi nyeupe, ambayo hii karatasi nyeupe inakuwa imeandikwa herufi dhadi. Utaandika herufi dhadi mara 77, yani dhadi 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 mpaka zinafika 77. Lakini kazi hii utaifanya siku ya Jumamosi katika saa ya Shams. Tukisema saa ya Shamsi, naomba kila mtu akaitafute saa ya Shamsi. Sio kila kitu mpaka niwawekee. Nataka kuna vitu vingine muumize vichwa wenyewe. Nenda kaitafute saa ya Shamsi ni saa gani. Nakupa tu mfano mmoja. Siku ya Jumapili Shamsi anasimama saa 1 kamili ya asubuhi. Yaani ukiamka saa 1 kamili asubuhi siku ya Jumapili, hii ni saa ya Shamsi. Alafu Shamsi mwingine unampata saa 8 kamili za mchana, unampata Shamsi.
Afu Shamsi mwingine kama unamtaka hiyo siku ya Jumapili mtafute saa 12 kamili. Haya ni masaa ya Shamsi ya siku ya Jumapili. Sasa kuna Shamsi wa siku ya Jumamosi. Je, huyu Shamsi wa siku ya Jumamosi anasimama saa ngapi? Au saa yake inakuwa ni saa ya saa ngapi? Sasa Shamsi ya Jumamosi, hii kazi naomba uifanye mwenyewe. Uifanye mwenyewe, mtafute ustadhi, mtafute nani akwambie Shamsi anasimama saa ngapi. Kisha ikiwa utapata niambie kwenye comment, nikwambie kama umepatia au haujapatia. Kuna vitu vingine tunakutafunieni moja kwa moja mpaka mnakosa kazi ya kuanza kuhangaika. Sasa hii nakuachieni kidogo mkahangaike ili mpate kuijua Shamsi anasimama saa ngapi, alafu mniambie katika comment. Na hapo ndipo niweze kujua kweli mnazifanyia kazi hizi ilmu tunazowafundisha au mnasoma tu alafu mnaziacha mnaendelea na mambo yenu. Kwa hiyo utaandika katika saa ya Shamsi, lakini iwe ni siku ya Jumamosi. Maana masaa yako mengi, kuna Shamsi, kuna Atwaridi, kuna Kamari, kuna Zohal, kuna Mirikhi, hizi zote ni saa. Kwa hii tunaifanya katika saa ya Shamsi. Kuna siri kuifanya katika saa ya Shamsi. Utaandika katika karatasi hizi 77. Kisha ukishaandika basi utakachokifanya utaisomea dua. Dua yake itakuwa ni ya Dhahir ya Aziz mara 77. Ukishaiandika utaisomea dua ya Dhahir ya Dhahir ya Aziz ya Dhahir ya Aziz ya Dhahir ya Aziz. Unaisomea ile karatasi. Kisha ukishaisomea ile karatasi unaiacha pembeni. Alafu sasa ndipo unaanza kufanya ile swala nilokuelekeza. Swali raka mbili, kul a'udhu birabbil falaq utaisoma mara 7, kisha katika raka ya kwanza, kisha mara 7 kul a'udhu birabbin nas katika raka ya pili. Kisha utaendelea kusujudu na kuweza kuleta maombi yako. Ukishafanya yale maombi yako nilokuelekeza, alafu sasa ndo utakaa kitako na kuweza kuzisoma hizo sura ambazo nimekuelekeza. Ukishamaliza kuzisoma hizo sura nilizokuelekeza mara 21 21, kisha sasa utaichukua ile karatasi yako ambayo imeandikwa hizo dhadi 77, utaipuliza mara 7, na kisha karatasi yako hiyo utainuia, utaishika, utaweka manuizi yako, kisha karatasi hiyo utaichoma moto, utaiwasha iungue vizuri kabisa, upate lile jivu lake. Lile jivu lake lile utakwenda utasema maneno katika lile jivu, utamwambia ya Rabbi, ya Rabbi, maadui zangu na wafunga humu katika ile jivu, na waadhibu humu katika ile jivu, na wafanya kuwa majivu kama hili jivu. Alafu utakwenda utachimba kashimo kidogo, njia panda yoyote, utaifukia ile karatasi. Ukishaifukia ile karatasi, basi umemaliza kazi. Maadui zako watakuwa wanakuogopa, na hata kama mtu alikuwa anakusudia kukufanyia ubaya, hataweza kukufanyia ubaya kwa sababu umekwisha mtisha, amekwisha kuogopa. Atakuwa anakuona wewe ni mtu mmoja hatari, endapo atakufanyia ubaya anaweza akafa yeye. Kwa hiyo na pia akilazimisha kukufanyia, basi atapata maumivu yeye mwenyewe. Insha Allah, naomba tutekeleze hayo. Lakini pia nakuomba wewe ambaye hauja subscribe katika channel yetu, hebu fanya haraka uende ukasubscribe katika hii channel. Hii channel inakufundisha mambo mengi, itakufundisha mambo makubwa na mambo mazito na mambo yenye raha, yenye burudani. Lakini yote haya ni katika tiba. Lakini pia naomba niseme kitu kimoja kwa wale ambao watakaokuwa wana ushauri na pongezi, pia msiache kutupongeza. Ustazi, umefanya vizuri bwana, inshallah nashukuru kwa masomo yako. Hiyo pia inatupa ari ya kuendelea kufanya vitu. Tupongezeni katika comment. Utatutafuta katika nambari yetu ya simu ya 0713 52 19 44. Tunapatikana katika namba hiyo insha Allah. Naomba tuweze kutumia hizi njia za kuweza kufanya ili mradi tuweze kupata kheri na baraka. Vitabu vipo Hatuvisemei sana kwa sababu ndio nyakati za mwisho mwisho hivi tunaendelea kuachana navyo, lakini vitabu vipo. Ni vitabu gani kwa wale wageni? Nafikiri ni vitabu vya majina ya Allah vyenye dua mbalimbali, tunatoa kwa PDF katika WhatsApp kwa njia ya shilingi 10,000. Insha Allah hatusemi sana, hatuvizungumzii sana katika siku ya leo kwa sababu ndio tuko mwishoni mwishoni kuendelea kuachana navyo ili mradi tuendelee na harakati zingine. Walillahi alhamdu. Kwanza kabisa nitoe pongezi. Nafikiri muda sio mwingi tunaanza kuingia live, yani video kwa video, muda sio mrefu. Naomba nitoe pongezi kwa ndugu yangu ambaye bado hajatimiza ahadi yake, lakini naamini kwa jinsi ninavyomuamini ataweza kutimiza ahadi yake, kwa sababu huyu ndugu nilimfanyia dua, alhamdulillah, alikuwa na kesi moja imemkabili, lakini sio katika nchi yetu ya Tanzania, ni nje ya Tanzania. Alikuwa na kesi kidogo nzito ilimkabili, nikamwahidi kumfanyia dua na nikamwambia inshallah utashinda, na alhamdulillah kesi ile ameshinda, sasa hivi yuko huru. Akaniambia basi kwa sababu niko huru, basi nakuahidi mimi nitakuletea simu nzuri ya kurekodia. Inatoka huku ghaibuni, simu nzuri ya kurekodia ili upate kurekodi video zako ambazo zinaweza zikatufundisha sisi mambo mengi na mimi nikapata thawabu. Kwa hiyo naomba nimpongeze kwa wazo lake hilo, na naomba nimpongeze kwa alichokiamua kukifanya, lakini pia naomba nimpongeze kwa maelezo yake, lakini pia namuombea dua aweze kuwa mwepesi wa kulifanya hilo. Wallahi nimeahidiwa sana simu mpaka nashika adabu yangu. Kuna yupo mtu aliniahidi ataniletea laptop kwa ajili ya masuala yetu haya, lakini ikawa ni changamoto. Kuna mtu aliahidi ataniletea simu anatoka Arabuni. Sasa kwanza niwaombeni nyie dada zangu wa huko Arabuni, naomba tafadhali kuanzia sasa ahadi zenu nimeshazichoka, sizitaki. Nikiona tu mtu anatoka Arabuni anafanya kazi, haswa nyie kina dada nyie, afu mnatoa tu ahadi. Ahadi zenu sasa hivi nimeshaziona kama ndoto, yani ni ndoto ambazo hazitimiagi. Nyinyi mnapenda tu kutuahidi, lakini ahadi zenu sio za kweli. Sasa nimeshaahidiwa na watu zaidi hata ya 10 wa kutoka Arabuni wanaofanya kazi Arabuni, lakini wallahi wa billahi haijawahi kutekelezeka hata moja, hata moja ya wale wanaofanya kazi Arabuni. Sio semi kwa ubaya, lakini naomba kama mnajua kabisa hatuwezi kutekeleza, kwa nini unaahidi kitu ambacho unajua huwezi kukitekeleza? Kwa nini utoe ahadi? Maana utamfanya mtu akitegemee, akisubiria, alafu kumbe uongo. Sasa kwa nini unakuwa muongo? Mungu ampendi mtu muongo. Mungu anaweza asikufanyie mambo yako kwa sababu ya uongo. Ahadi ya mwisho, kuna mtu mmoja aliniambia, Sheikh, mimi nipe tu miezi 5, mimi nakuja na simu moja nzuri uwe unarekodia, nipe miezi 5 ndo namalizia shughuli zangu. Wallahi nilimwamini kwa sababu mimi mwenyewe nilitokea kumsaidia mambo mengi sana, na nikaamini kulingana na jinsi nilivyompambania, pengine na yeye atanichukulia uzito kwa hichi ambacho amekiahidi. Mpaka mara ya mwisho ananipigia simu, hapa sasa hivi ndo nishanunua hiyo simu yako. Nikasema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu kazidisha kheri, hii simu naanza kuingia live sasa. Sasa cha ajabu sasa, huyu mtu akaja Dar es Salaam, kaingia Dar es Salaam. Basi baada ya hapo akaniambia, bwana, simu yako nilokuletea shemeji yangu kaichukua. Ehe, kwa hiyo inakuwaje ndo umemtuma niletea au kitu gani? Kanizuia tu, kasema haniruhusu nimpe hii simu mtu yoyote, yeye anayo. Simu ya kwako wewe, shemeji yako anakuambia sikuruhusu mpe mtu yoyote. Kwa hiyo umeamuaje? Sasa mimi nitafanyaje? Tu mimi inabidi tu nimwangalie kwa sababu kanikataza nisimpe mtu yoyote, kaichukua yeye. Nikajiuliza huyu dada hivi anazungumza maneno haya yuko usingizini, amelala au yuko serious? Lakini ndio yuko serious, anakuambia shemeji kaichukua na amenikataza nisimpe mtu yoyote. Nikamwambia yallah maasalam. Nikasema hii sasa ndio ya mwisho kumwamini mtu kutoka Omani, hawa dada wa kazi, kuwaamini kwamba eti nitafanya hichi, kuwaamini. Nyinyi dada zangu wa kutoka Omani, nyinyi ni dada zetu, mnafanya kazi Omani. Si nyinyi semeni kama mnataka kuombewa dua, tukuombeeni dua, msitudanganye.
Wallahi mimi ukiniambia niombee dua ustazi, mimi nitakuombea dua hata kama hujanipa kitu chochote. Yaani wewe niambie tu ustadhi, katika dua zako liingize na jina langu, wala usijali, hizi dua haziuzwi, hizi tunatoaga swadaka tu. Kwa wala usiwe na shaka kwamba eti ustazi labda nikimwambia mimi nitatoa hichi labda ndio ataniamini sana, ndio atanifanyia hichi kitu sana. Hapana, mimi najua nikufanyia wewe dua nitalipwa na Mungu. We huna uwezo wa kuilipa dua yangu ninayokufanyia. Wewe ukitoa labda utoe fadhila tu, lakini sio kwamba eti umenilipa, la. Lakini ahadi zenu zinatuathiri, zinatuumiza, zinatukera. Mimi wallahi, nyie dada zangu mnaofanya kazi Arabuni sasa hivi nimekwisha wazoea. Na hata saizi ukinipigia simu, ustazi, mimi nitakupa kitu fulani, najua tu ili swaga. Naye kwa swaga, maana nishaahidiwa mpaka nimeshika adabu yangu, na bado hakuna kinachokamilika wala kinachotimia. Na mtu anakwambia, alafu mwisho wa siku ukimpigia simu au umpati katika simu, anakatika tu ghafla, umuoni kwenye simu. Mwingine anakwambia ndo nakuja, ndo nakuja, nikishafika tu mambo yatakuwa sawa, alafu akishafika anayayuka. Basi ni mtihani. Lakini pia na nyinyi ndugu zangu ambaye mnapata nusra kupitia chaneli yetu, mnaoa na mnaolewa, nyie pia naomba msiwe mnaweka ahadi. Aidha na dada zangu wa Arabuni, msiweke ahadi. Kama unataka kufanya kitu, fanya kimya kimya, yani fanya surprise kwamba shekhe, nimekuletea kitu fulani hichi kwa sababu nilikuwa najua una uhitaji wa kitu fulani, hiyo nitafurahi. Lakini kuniambia nitafanya kitu fulani, hicho kitu mimi sikipendi kwa sasa kwa watu wa Arabuni. So wale dada zangu wa Arabuni na pia na wale watu wanaooa na kuolewa, wamekuwa ni watu ambao sio wa kweli, ila baadhi yao ni wa kweli. Mimi huwa simlazimishi mtu kwamba lazima utoe swadaka. Kama umepata mke kupitia chaneli yangu au umepata mume kupitia chaneli yetu, sikulazimishi utoe swadaka. Wallahi naamini kama mpo hapa mtasema kwenye comment kama mimi nishawahi kuambia toeni swadaka. Hata mtu mmoja sijawahi kumwambia atoe swadaka. Nampa mtu mchumba, wanakubaliana, wanaoana vizuri tu, lakini wao wenyewe ndo wanaahidi, shekhe, nitakupa swadaka kwa hichi ulichonifanyia. Basi sawa, inshallah. Mtu anayayuka yayu, haonekani mpaka leo, lakini haumsumbui wala umtafuti kwenye simu. Unasema akipenda atanitafuta, asipopenda basi tumemalizana. Lakini pia wapo watu waliooa na wapo watu walioolewa na wallahi wakatoa swadaka wenyewe bila kuambiwa, shekhe, hii swadaka yangu umenifanyia kitu kikubwa, mimi muda mrefu nilikuwa sijaolewa au muda mrefu nilikuwa sijapata mke sahihi kama huyu. Wapo watu wachache wanayafanya hayo. Nishakwambieni mimi nimeozesha ndoa zaidi ya 40, lakini yote nafanya kwa ajili ya Allah, sio kwa ajili ya kutafuta maslahi tu, kwa ajili ya Allah. Kwa hiyo ukija unataka mchumba, utapewa mchumba, utamuoa au utaolewa free kabisa. Ukipenda kutoa sadaka mwenyewe toa, usipopenda pia usitoe, lakini usiahidi, kwa sababu ahadi hizi zimekuwa sasa mtihani. Naomba msiwe mnaweka ahadi, muwe mnafanya tu. Ukiamua kufanya fanya, yaani bora ujiahidi mwenyewe ndani ya nafsi yako kwamba ikifika muda fulani ustazi nitampatia zawadi yangu kia kitu fulani, lakini simuahidi. Usiahidi, kwa sababu ukiniahidi najua utanidanganya. Nishapata ahadi nyingi nyingi nyingi, lakini sio za kweli, zinakuwa zinaishia patupu. Kwa hiyo haswa dada zangu wa Arabuni, nyie mnapenda kuahidi wallahi, yani mwepesi sana wa kuahidi, si mnakuwaga muangalii mnapokuwaga mnaahidi, yani ni wepesi kweli kweli wa kuahidi. Tena mtu kama akakwambia ustazi, na miezi miwili tu nakuja, kila wakati ustazi umeamkaje za saizi, mashallah ustazi, naomba uniombee dua ustazi, hivi na vile, mwenyewe anasema niko salama, unajivaragua unasema huyu dada akinijia tu hapa mashallah anakuja na zawadi yangu. Huyu akija hapa sikosi kanzu zangu mbili safi za maana na kakofia kidogo cha kwenda kusalia Ijumaa. Basi siku ametoa airport, unasema hem, ngoja nimsalimie swahiba wangu, tunachatigi chatigi naye na naamini leo ameshafika. Unamsalimia, unakuta tiki imetiki, meseji zimepokelewa, lakini hakujibu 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 mpaka mnapotezana. Yani ndio inakuwa maasalam tena, jambo limekuisha tena, hamjuani tena. Sasa hii inakuwa sio kitu kizuri. Na kuombeni dada zangu wa Omani na wakanya na nawaonya kuanzia sasa, msiahidi. Nina namba za Omani nyingi za wadada wa kazi, lakini wameniahidi na mpaka leo hakuna walichokifanya.
Na wala mimi siwadai, hii ni ahadi tu walioiweka. Kwa hiyo naomba msirudie tena, na naomba mtu yeyote wa Uarabuni anayefanya kazi asitoe ahadi. Lakini nashukuru Mungu, dada zangu wa Marekani alhamdulillah, wakisema kitu kinakuwa. Yaani hawanaga mbambamba. Wakikwambia ustazi tutakufanyia hichi, basi watakufanyia kweli. Ustazi tutafanya kile, watafanya kweli. Hawanaga tabu watu wa Marekani, watu wa Canada, watu wa wapi, watu hata Waarabu pia vile vile wa kutoka Uarabuni, Omani, Dubai, Katari na sehemu zingine. Wakikwambia nitakufanyia hichi, wanakufanyia kweli. Tatizo lipo kwa wale wafanyakazi. Mimi najiuliza nyie watu, kwa nini mnapenda kuahidi? Alafu hamtekelezi? Kwa nini muahidi? Kwa nini mnapenda kuahidi? Wallahi naomba msiahidi, tafadhali naombeni msiahidi. Embu acheni kabisa tabia ya kuahidi ahidi vitu. Mimi naomba msiwe mnaahidi, muwe mnafanya kimya kimya, ila msiahidi. Mkiahidi mtaniuzi. Yaani mimi nikiona namba ya Omani sasa hivi naanzaga kuitilia mashaka. Ikinifuata tu ustazi, mimi nina hichi na hichi, nasema sawa. Lakini ustazi, mimi inshallah nitafanya hichi na hichi, naona ehe, mchanga wa macho nishaanza kuzibwa mapema. Nikiona tu na hichi na hichi na hichi na hichi, nasema inshallah huyu mtu nitamfanyia kwa lillahi. Lakini nikishaanza kuona sasa, ustazi nitakufanyia hivi, naona hapa tayari ishaanza kuingia uongo. Yaani ukiniambia tu unataka dua, mimi nakuamini kabisa unataka dua, na ninafurahi kuona wewe unataka dua, kwa sababu hujaenda kwa washirikina kwenda kufanya ushirikina, umekuja kwa mimi shekhe, unahitaji dua. Lakini ukishaanza kusema nitakufanyia hivi, hapo ndio unaponiuzi, kwa sababu ninajua kabisa hapo unanidanganya na ufanyi kweli, na kweli unakuwa haufanyi. Lakini alhamdulillah wale ndugu zangu ambao wao sio wafanyakazi sasa wanaishi Arabuni, wale mbona hawaahidigi uongo? Wale wakisema kitu wanasema kweli, hawanaga tabu inshallah. Kwa hiyo nakuombeni dada zangu mnaofanya kazi ya Arabuni, tafadhalini, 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 acheni kufanya vitu kama hivyo, mtapata dhambi, mtajikuta mnajitia nuksi katika kazi zenu bila kujua, mnaahidi vitu vingi ambavyo hamna uwezo wa kuvifanya. Naomba kuweni makini inshallah. Kufikia hapo ni kuombe wewe ambaye bado haujasubscribe katika channel yetu, nenda ka subscribe katika channel yetu ili mradi upate kujifunza mambo mengi, upate kuwa wa kwanza katika watu ambao watakaokuwa wakiona mafunzo yetu insha Allah. Wala afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.